Ukiota umepotea au umepoteza kitu chochote kile, kiwe cha thamani au hakina thamani kwako, taarifa hiyo sio nzuri, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna taarifa unakuwa unapewa na Mungu kwamba kuna mahali utapungukiwa na jambo. Kuna tofauti kati ya kuibiwa kitu na kutafuta kitu ulichopoteza. Na pindi unapoota tu ndoto hii kwamba umepotea mahala popote pale au umepoteza kitu chochote kile, kuna taarifa kuu mbili ambazo Mungu anakujuza. Taarifa ya kwanza ni kuishi nje ya kusudi la Mungu na maelekezo yake. Namba mbili, kupoteza kitu muhimu sana kwenye maisha yako ambacho yamkini ni tegemeo la maisha yako. Naomba nikuelezee kidogo taarifa ya kwanza. Namba moja, nimesema kwamba ni kuishi maisha nje ya kusudi la Mungu na maelekezo yake. Na ndoto yake inakuwa unaota umepotea njia, unaota unatafuta simu huioni, unaota TV unaitafuta huioni, unaota unatafuta kanisa haulioni. Kwa nini hizi zote zinakuwa zinaonyesha kwamba uko nje ya kusudi la Mungu? Kwa sababu unapotafuta njia, Yesu Kristo anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, wala mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Na nilikwisha kuelezea pia, simu nayo ina indicate mahusiano ya mtu na Mungu. TV yenyewe ina indicate habari ya maono ya kinabii mtu aliyopewa, huduma ya kinabii. Unapoota kanisa umelikosa, maana yake majukumu ya kimungu unakuwa umepishana nayo. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 4, Biblia inasema ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani na akaenda kumtafuta mmoja aliyepotea ili amwone? Hapa utaona kwamba ni Kristo anajitolea mfano kwenda kutafuta vilivyopotea. Na ndio maana kwenye Injili ya Mathayo 18:11 Yesu anasema nilikuja kutafuta vilivyopotea. Ukiona tu wewe umepotea, inamaanisha kuna kusudi la Mungu ambalo umeenda nalo tofauti na maelekezo ya Mungu. Cha msingi ni kuchunguza njia zako, huenda zikawa zimeenda kinyume na Mungu. Taarifa ya pili nimesema kwamba unaenda kupoteza kitu muhimu sana kwenye maisha yako, na hicho kitu yamkini huenda ikawa ni tegemeo lako. Na ndoto zake zinakuwa kwamba unakuta unaota umepotea katikati ya poli, umepotea kwenye nyumba fulani, au unatafuta nyumba fulani hauioni. Unaweza ukawa unatafuta nyumbani kwenu mwenyewe na haupaoni. Yamkini unatafuta gari limepotea, unatafuta pikipiki imepotea. Hiyo ni taarifa ya kwamba kuna jambo la muhimu sana kwenye maisha yako unaenda kulipoteza. Inaweza kuwa ni kazi, ni biashara itafilisika, huenda ikawa ni ndoa, kulingana na kile kitu ambacho unakitafuta kwenye ndoto. Na hiyo unaweza ukaiona kwenye neno la Mungu, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 3. Utaona punda wa mzee Kishi baba yake na Sauli wamepotea. Biblia inasema naye mzee Kishi akamwambia Sauli achukue mtumishi wake mmoja waende wakatafute. Kwa nini mzee huyu aliagiza kwamba Sauli atoke na mtumishi aende wakatafute? Kwa sababu wale punda ndio ilikuwa tegemeo la mzee huyu, ndio ilikuwa ni kitu ambacho yeye anakiona kama nguzo kwa ajili ya kuendesha maisha yake. Sasa vimeshapotea, kuna gharama inatakiwa itumike ili mradi tu watu hawa kuweza kuwapata wale punda. Umeshaota sasa ndoto hiyo, alafu hiyo ndoto imekuwa ikijirudia yamkini. Nataka nikuelekeze jinsi ya kuomba sasa. Utatumia sana andiko la Luka sura ya 15 mstari wa 8 mpaka wa 10. When you read the Bible you'll see a woman has 10 silver coins and loses one. The Bible says, doesn't she light a lamp and sweep the house and search carefully? Hapo utaona mwanamke mmoja anapoteza shilingi chini ya uvungu wa kitanda, na zile shilingi zilikuwa 10. Biblia inasema kwamba mtu huyu huiwasha taa na kumulika chini ya uvungu, alafu huchukua fagio na kufagia tena kwa umakini kabisa. Sasa unapoingia kwenye maombi, anza kuchakata maombi haya. Unaanza kutamka maneno, unasema kwamba kila kitu kilichowekwa kwenye giza ili kiweze kupotea kwenye maisha yangu, bahati zote ili zipotee kwenye maisha yangu, ninapeleka nuru ikaangaze kwenye njia zangu, ikaangaze kwenye biashara yangu, ikaangaze kwenye ndoa yangu, ikaangaze kwenye kazi yangu. Chochote kile ambacho Mungu amekiweka kama tegemeo kwako na baraka kwako, unakipelekea nuru, cha kwanza. Namba mbili, unachukua ufagio, unaanza kufagia. Biblia inasema huyu mwanamke huchukua ufagio na kufagia kwa umakini sana. Unaanza kusema ninaifagia roho yoyote ile, chochote kinachopoteza baraka zangu, ninakifagia, ninakifagia. Unaweza kuongea hivyo mara kadhaa, alafu ile nguvu ya haya maombi itaanza kuoperate kwenye ile jambo ambalo unaombea. Usiamini ya kwamba maombi tu bila neno la Mungu yanaweza kuleta matokeo. Ndio maana hata Mungu kwenye uumbaji wake hakuumba isipokuwa kwa neno. Mwenye sauti hii ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Namba ya simu inayoonekana hapo ni ya kwangu, unaweza ukatumia kwa ajili ya kuwasiliana na mimi. Pia usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment kwenye YouTube channel yangu.
Yako mafundisho mengi ambayo nimeupload kwenye YouTube channel yangu. Unaweza ukaingia hapo, una search Nabii wa Ndoto, alafu utaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Kwa wale watu wapendao kujifunza kufunga na kuomba, basi iko madhabahu ya maombi ambayo ni ya WhatsApp. Unaweza ukatuma neno niunge, alafu ukaituma kwenye namba ya simu hiyo. Tutakuunganisha na utaabudu pamoja na sisi kwa utukufu wa Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Amen.